Guys, breaking news. Breaking news. Mnakumbuka story ya Jeff Mwathi? Jeff Mwathi alikuwa a travel Qatar, but unfortunately alikuwa already ashapata visa, but unfortunately akauliwa, akarushwa from rooftop. Watu walikuwa wanasema ni DJ Fatxo alimtupa. Sijui kama mnakumbuka hiyo story. We, sasa wacheni niwape udaku. Jana kulikuwa na anniversary yake. Jana, imagine guys, watu hiyo siku walichanga pesa zilikuwa mingi, watu walipigania justice ya Jeff Mwathi, lakini hakuna kitu ilifanyika. Mpaka mwili ulifukuliwa, lakini hakuna kitu ilifanyika. Watu wote walikuwa wanasema guys, mpaka saa hii as we speak, leo hii kesi bado iko kotini, bado wanaendeleanga. Lakini nimejifunza kitu, mwenye pesa atabaki kuwa mwenye pesa, maskini atabaki kuwa maskini. As long as you are a Kenyan citizen, either by birth or by registration. I'm telling you the truth. Kaa ndani ya Mungu na yeye atakaa ndani yako. Wachaneni na shortcut guys. Wacha kuambiwa enda uue mtu utajirike. Wacha kuambiwa enda uue mtu upate fame. Wacha kuambiwa vitu zenye hazieleweki. Please guys, I beg you. Mambo mengi yanaendelea saa hii. Na hata maybe ndio maana Mungu amekasirika. Hii picha yenye mnaona hapa, hii video, Mama Jeff alikuwa huko kwa kaburi ya mtoto wake, akaenda akai cleanse. Wakaiombea, wakaiosha, wakaenjoy, wakaongea na mtoto wao akiwa tu hapo maiti. The pain guys. Unajua Jeff Mwathi alikuwa travel, alikuwa already ashapata visa, alikuwa na kazi yake ya kuuza viatu. Lakini best yake, the best friend, ako kasichana, ako kamkamba ketu, kakamtoa sacrifice, kakamuuza. Yaani hiyo kesi iliniuma. Unajua hey, wacha tu nisi, mnajua tu chenye kili happen kwa huyu jamaa. Mimi hata sitaki kuongea mengi. Lakini ninaambia Mungu, hata kama Jeff alikuwa Mkikuyu, Mungu pigania justice ya huyo mtoto. Hata sio Brian Chira, wachana na Brian Chira, lakini Mungu pigania haki ya huyo mtoto. Huyo mtoto aliteseka sana guys, aliteseka sana. Guys, by the way, mtoto wangu anaendelea vizuri. Hizi ni nguo za mtoto wangu. Niko na kamtoto kadogo guy. Kananisumbuanga. Yeah, so guys, nilikuwa nawaambia tuombee tu justice ya Brian Chira. Mwili wake, yani mimi nilisikia vibaya juu hata mwili ukafukuliwa, mama ya Jeff akadharauliwa, eh? Pesa mingi zikachangwa, ni kama hizo pesa zilipotea tu hivyo. Lakini there is God who is in heaven. Guys, there is also life after death. Wakati ambao unaenda kuua mtu, hizo dhambi zake zenye alikuwa amefanya zote zinaendanga kwako. So, be very careful with what you do. Kile ambacho unafanyia mwenzako, be very careful. Na mimi nasemanga kile ambacho utafanyia mwenzako kitakuja kulipuka, hata kama kitakaa, lazima kitakuja kilipuke. Na kitakuja kikurudie, hata kama kitamaliza miaka 10, miaka ngapi, kitafanyika kwako. Utaua mtu upate pesa mingi, ufanye nini, lakini bado safari bado. Kenya mambo mengi yanaendelea, na ndio maana hata unaona Mungu mwenyewe amekasirika. Anawanyeshea mvua ya mafuriko, manyumba zinaanguka, watu wanabeba, mashamba ya watu inaharibika. You don't know why God is not happy with our country. What if, I don't know whether it is country world ama ni East Africa ama ni in this planet Earth. I don't know. I don't know. But guys, okokeni. Repent. Repent.
Kesi ya Jeff Mwathi tulionyeshwa mpaka CCTV, tukaona mpaka vile walikuwa wanamfanyia. Kulikuwa na mpaka ma DCI, watu wa forensic, whatever. Kulikuwa na all types of people, maaskari, ma whatever. Lakini hakuna justice ilipatikana. Kwa nini? Because money in Kenya is everything. Kumwaga tu kadamu kidogo ka mtu, my friend, unapata pesa mingi sana. Lakini hizo pesa utakula mpaka lini? Kwa sababu there is eternal life. There is also an eternal life. Mimi naangalia tu hivi na macho naona zile vitu zenye zinaendelea Kenya. Ati kidogo kidogo mtu amerushwa kutoka fifth floor, fourth floor. Ati kidogo kidogo mtu amedungwa dungwa na visu. Ati kidogo dogo ndege imeanguka kutoka huko. Ati kidogo kidogo accident imefanyika. Ati Pwani University, ati Moi University, ati Kenyatta University imeua watoto. Ati kidogo kidogo hivi unasikia moto imetoka from nowhere. Eh? Watu wengi wamechomeka. Mnafikiria Mungu anafurahia? Do you think God is happy? Anyway guys, mimi sijui niseme nini, lakini kama kweli unajua saa hii Jeff Mwathi hajawahi kufa. The soul is just here. It is here, resting here. Mpaka ile date yenye na guys, that is a premature death. Hiyo. Sasa mimi nashindwa Jeff Mwathi aliuliwa kwa nini? Kwa nini sasa aliuliwa? Na vile alikuwa very hardworking boy, hakukuwa na tabia mbaya, eh? Mamake alikuwa anafanya kazi Gulf. Imagine unapigiwa simu ukuje Kenya. Kwa nini? Mbona nikuje Kenya? Ati mtoto wako ameuliwa. Hata si eti mtoto alikuwa mgonjwa ama maybe mtoto ameanguka, eh? Ati mtoto wako ameuliwa. Na saa hizo uko Gulf, umejituma. Imagine Mama Jeff alikuwa tu na watoto wawili. Saa hii amebaki na mmoja. Na maybe mtu hata alikuwa amesema nitatosheka na hao watoto. Na wewe unaenda unaua mtoto wa wenyewe. Guys, hebu jiekeni kwa hizo viatu. Uko Gulf, umepigiwa simu, ati kuja. Kwa nini, kuna nini? Ati mtoto wako ameuliwa. Yaani mimi this generation, mimi hata sijui, mimi hata mbona kitambo hakukuwa watu wanauliwa hivyo, na ni rafiki yako anakuseti yani. Eh? Yaani mimi hai, mimi hata sijui, lakini Mungu atupiganie, Mungu apiganie haki ya Jeff Mwathi. I feel a mother and also a dad. I feel them. Anyway guys, let me know what you think about it at the comment section. It was anniversary yesterday. Yeah, ndio maana umeona wameosha kaburi.